Kwenye michezo na burudani, na tunaanza na habari hii kwamba tiketi za elektroniki kwa ajili ya mchezo wa Simba na Yanga tayari zimeanza kuuzwa hapo jana jioni baada ya kusambazwa kwa mawakala katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Akizungumza na TBC, meneja mradi wa Selcom ambao ndio wanahusika kuuza tiketi hizo, Galos Runyeta, amesema zoezi la uuzwaji wa tiketi hizo limechelewa kidogo kutokana na kutoa mafunzo maalum kwa mawakala, na mmoja wa mashabiki Ernest Mwaituka akieleza jinsi alivyohangaika kupata tiketi hizo.
Uuzaji wa tiketi naona limeanza vizuri, ingawa kwa siku ya kwanza kidogo imekuwa na hiccups kidogo za hapa na pale, lakini ni kwa sababu ya wale watu kwanza kuuelewa mfumo mzima wa tiketi unafanya vipi kazi. Kwa hiyo wale watu wetu ambao wamekuwa wakitumia muda mwingi sana kwenda kuwaelewesha wale mawakala ni jinsi gani huo mfumo unafanya kazi ili na wenyewe waweze kutoa elimu kwa watu wengine kiurahisi zaidi.
Tumekuja hapa maana tumeambiwa tuje tukatie tiketi huku, wamesema mpaka mwende Taifa. Kwa hiyo tumekuja, mimi nimetoka Tazara huko nakuja mpaka huku, afu naambiwa hamna kinachoeleweka. Kila ninakoingia ofisi hiyo wanaambia hatuelewi, wengine hatuelewi. Toka getini wanaambia sielewi. Kwa hiyo tunakuja hapa ndo naangalia nani anaweza kutusaidia tupate hiyo tiketi. Kwa hiyo inaonekana kama ni usumbufu sana, maana tumekaa tunafikiria nani atupatie tiketi, kila mmoja anashangaa. Wote kila mmoja wamekuja wengi, tulikuwa nje wengi sana hapa. Lakini wote wamerudi, hamna mwelekeo. Sasa tulikuwa naomba labda tupate uhakika zaidi wa tunapata wapi tiketi.
Tiketi hizo zinauzwa katika kituo cha kuuzia mafuta Puma kilichopo Mwenge, Toto kilichopo Kariakoo, Uwanja wa Taifa na vituo vingine vya kuuzia mafuta vya Puma na kwa makala wa Selcom waliopo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni mara ya kwanza kwa mfumo huo wa tiketi za elektroniki kutumika kuingilia uwanjani kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwa kuanzia inakuwa kwenye mchezo wa wapinzani wa jadi ya timu ya Simba na Yanga.